Nimewona upendo wako Bwana, nimewona, oh, nimewona upendo wako Bwana, nimewona. Umenitendea wewe Baba yangu, umenitendea wewe Yesu wangu, nimewona upendo wako Bwana, nimewona, haleluya, nimewona upendo wako Bwana, nimewona, umenitendea Yesu, haleluya, umenitendea Baba Bwana, nimewona.
Ya leo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 19. Somo ambalo linapatikana hapa linasema hivi: ni nguvu ya maombi ya kweli. Nguvu ya maombi ya kweli. Inanielezea habari ya wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo alipotoka na kwenda mbinguni, aliacha kikundi cha wanafunzi wake wapendwa wale 12. Na katika wanafunzi hawa 12 walikuwemo wanafunzi watatu ambao waliwapenda zaidi, yani Betazani. Alikuwemo Petro, alikuwemo Yohana, alikuwemo Yakobo. Hawa ndo aliwafanya kama viongozi wa wanafunzi wale 12. Yesu alipoondoka na kwenda mbinguni, waliendelea vizuri na majukumu yao ya kumtangaza Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana. Ikafika shetani naye akainuka ili kuzima moto uliokuwa umewashwa siku ya Pentekoste. Na mara kwa mara shetani huwa hasimami kama shetani, huwa anatumia watu. Toka mwanzo wa Biblia alimuinua Farao kule Misri ili aangamize taifa la Israeli, lakini baadaye alimuinua Nebukadneza kule Babeli aliyetesa watu, lakini aliendelea kumuinua Herode na alimuinua Sauli yule wa Tarso. Hapa anatajwa Herode, sura ya 12 mstari wa kwanza unasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Shetani anamuinua Herode ili aangamize wanafunzi wa Yesu Kristo. Mara ya kwanza anamkamata yule Yakobo aliyependwa na Yesu Kristo, anamuua kwa mauaji mabaya kweli kweli, mauaji ya upanga. Ni mauaji yanayotisha. Hata mazishi yake ni ya siku hiyo hiyo, maana ni mauaji ya kumwaga damu. Baada ya mauaji ya huyu Yakobo, Herode aliendelea kuangalia wale watu waliokuwa na waongoza, akawaona wanaendelea kufurahia mauaji ya Yakobo. Mara ya pili anakamata tena, mara hiyo ya pili anamkamata mwanafunzi, mstari wa 3, anayeitwa Petro. Akamkamata Petro, na wale watu wakajua tu hivi Petro amekamatwa, kinachofuata ni mauaji. Na akasema hivi, kwa sababu nimemkamata Petro na jicho lao liko pale pale, akaweka ulinzi, kumweka chini ya ulinzi wa walinzi wanne wanne. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu fikiria wewe uko peke yako, unawekewa ulinzi wa walinzi wanne. Ina maana upande wa kulia walinzi wanne, upande wa kushoto wa askari wanne, upande wa mbele wa maaskari wanne, na huku nyuma maaskari wanne. Ukijumlisha unapata maaskari 16 wanamlinda Petro. Utatorokea wapi? Hata kama ukiwa mkorofi namna gani, utawezaje? Na askari hao wa Kirumi walikuwa ni wakali kweli, wakamsimamia Petro, na kanisa likajulishwa kwamba Petro sasa hivi yuko kwenye Ulinzi wa askari wa Kirumi chini ya kikosi cha watu 4 mara 4, askari 16, macho yao yote 32 yamemwangalia Petro. Lakini isitoshe, pamoja na kuwa chini ya ulinzi mkali namna hiyo, Biblia inaniambia hivi, ikabidi wamfunge na minyororo. Na kumfunga minyororo wakaona haitoshi, wakamfunga na ule mkono mwingine, ikawa minyororo miwili, yote amefungwa huyu mtumishi wa Mungu. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, yawezekana wewe shetani amekukamata, amekuteka namna hii, akakuwekea ulinzi, ulinzi wa zaidi. Kila unapotaka kufukuta unakutana na ulinzi unaokurudisha. Na matarajio yake ilikuwa ni kwamba baada ya Pasaka watolewe, Petro achinjwe chinjwe, na huku watu wakishangilia kuangamiza mtumishi wa Mungu. Mungu akasema haiwezekani. Akaona aanze kufanya kazi, na Mungu yeye mwenyewe hawezi akatoka kwenye kiti chake cha mamlaka, inabidi atumie jeshi la mbinguni anayeitwa malaika. Malaika mmoja tu alitumwa, malaika na kutuma Yerusalemu jijini. Kuna gereza pale, kuna mtu wangu anaitwa Petro. Zamani alikuwa mvuvi wa samaki, nilihangaika naye kumwachisha nyavu zake. Aliacha mitumbwi yake, akaacha marafiki zake waliokuwa wanavua samaki, nikambadilisha kumuingiza kwenye kuvua kondoo wa Bwana. Leo yuko chini ya ulinzi, ujanja wake na ukorofi wa ziwani hawezi akafurukuta. Sasa tunafanya nini? Kwanza kanisa tulihusishe, kanisa likajulishwa, likaanza maombi, tena maombi yasiyoelezeka, maana wanajua msiba uliowapata pale mwanzoni. Yakobo waliyekuwa wamempenda hayupo, alikatwa kupanga, shingo likaenda vile. Sasa wakaanza hili, jamani, tunapaswa tumlilie Mungu, wakubwa kwa wadogo. Ndio maana leo tunajifunza nguvu ya maombi ya kweli. Kanisa likaanza kuomba, kila mmoja kwa lugha yake. Watu walioshukiwa na roho, sema, mwangalie Petro, ninamkamata Petro, ninamnyanyua juu atoke kwenye ulinzi wa askari wa Kirumi. Mbingu ikatikia okay, oni, maana umepiga mawasiliano ya mbinguni na inasema niite, nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyowahi kuyaona. Jeshi la malaika mbinguni, Mungu alipoita, wakaja wote wakasema, ndiyo mkuu, sema. Bwana wa majeshi, sema, tunaenda wapi? Kasema tunaenda Yerusalemu. Kuna mfalme katili anaitwa Herode, amemkamata kiumbe changu mtumishi wangu Petro, nendeni mkamwokoe. Usiue mtu. Nakumbuka malaika aliyetumwa ndiye malaika aliyeshuka. Aliyeshuka wapi huyu? Aliyeshuka pale Waashuru, jeshi la watu 700,000 lilipoangamia siku moja. Huyu malaika aliyetumwa ndiye aliyeshuka nchi ya Babeli siku za Nebukadneza, akazuia moto kwenye tanuru la moto usiwaangamize Shadraka, Meshaki na Abednego. Huyo huyo ndo malaika aliyetumwa Danieli alipotaka kutupwa kwenye lile tundu la simba, malaika yule aliwashikilia yale mataya yao simba, wakawa wananyanyua nyanyua tu midomo, haiwezi kumng'ata. Ndiye akatumwa, nenda. Malaika yule anayevaa mavazi kama ya kwangu akashuka Yerusalemu. Kumbuka pale kwenye geti kuna ulinzi, na wenyewe ni wa malaika, ni wa wanajeshi wawili walio na bunduki na kila aina ya ulinzi. Amisosa abunsengo mhola. Wameambiwa akitoroka Petro na we haupo.
Ilisolingilia lake jingine limeangalia hivi, jingine linaangalia hivi, jingine linaenda hivi. Halafu wanahakikisha wakisikia tu hata cha ya kachura tayari jicho lipo nini. Lakini malaika anasema mimi ni sio wa kuwekea walinzi, mnajisumbua bure, fanyeni mikesha yenu bure. Petro hafahamu ni nini kinachonenwa. Akamwambia jambo la kwanza, inuka. Na kule kuingia tu kwenye gereza, ile nuru, Biblia inaniambia nuru ikamulika mle chumbani. Babyoli ababehi baba batubonaga. Nuru ilipomulika, baadaye malaika akamwambia Petro kwa kumpiga ubavuni. Hapo nilianza kuangalia Biblia aina na aina. Hii inasema akampiga Petro ubavuni. Sasa si ukimpiga unamuumiza. Kisukuma kinaniambia umisha misha mafaza. Petro amka. Na alipompiga tu hivi akamwambia ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti mpaka leo bado inasikika kwangu. Hiyo sauti ya ondoka inasikika hata kwako. Inakuambia ondoka kwenye hali ya kufungwa fungwa, kwenye hali ya matatizo. Malaika wa Bwana aliyetumwa leo kwenye hali ya magonjwa, kwenye hali ya misiba, kwenye hali ya kusemwa semwa, anasema ondoka. Ingaka. Petro hajui ni lipi. Huko kanisani nao watu wanaendelea. Oh, nikwambie Bwana, wewe ulivusha bahari, wewe ulimkamata kamata Rahabu, wewe ulimwezesha Daudi aliue lile jitu. Kwa nini leo usimtoe Petro? Oh, wengine wamechoka wanasinzia. Wengine bado wanaendelea shakata do ripite we. Jambo la jingine akamwambia, jifunge, jifunge, jifunge. Lazima ukiambiwa ondoka, lazima ujifunge, uitunge. Sukuma waliimba kumfuata Yesu mpaka ujifunge mkanda. Kumfuata Yesu kuitunga mwekonda, kuitunga mwekonda, kuitunga mwekonda, kutunga mwe. Sasa Petro anaambiwa ondoka, lakini hauwezi kuondoka, uko uchi, jifunge. Hajui anafanya bila kujua. Ajifunge nini? Ni kujifunga mshipi awitenye urusubalika kwaga mafazo rutiteniche. Kile hosubale chingaho yabenje emikanda bana kwa bona letimela. Jakuma mikanda tu. Malaika akaendelea na Petro. Baadaye akaona sasa yuko kwenye hali salama, mimi sina tena la kuendelea na yeye. Malaika akaenda mbinguni. Ndipo Petro akaanza kuangalia, hivi ni nini kinachofanyika? Nilikuwa nadhani ni ndoto, kumbe ni kweli. Moja kwa moja akaanza kwenda kwenye ile familia ya Yohana Marko, wamejifungia mle, wanaomba kwamba leo mpaka kieleweke. Nguvu ya maombi ya kweli, Mungu amejibu bila kujua wao. Kuna watu humu wanaendelea kuomba, kumbe Mungu alishajibu, ila hajui kwamba amejibiwa na Mungu. Kanisa linaendelea tena, ndo linajaa upako. Hey baba, hey baba, tunamwangalia huyu shetani aliyemvamia Herode, tunamfunga kwenye mfuko, tunamweka kwenye siafu. Je, unajisikiaje shetani? Na maombi yalivyo. Tunachokoza, tunawachokoza wale siafu, wakung'ate, wakung'ate. Shetani ni wakung'atang'ata hivyo. Wakati wanaendelea na maombi, wanasikia mlango unagongwa. Kongo kongo. Hodi. Hodi. Wewe ndo Bwana. Wewe muhanga, mwiwe nguruvi.
Waombao si wote wanaomba, wengine waandishi wa matukio. Kakakimbia karoda, katumishi, kahausigeni, kakakimbia kakasikiliza hodi hodi hodi, oyate kafumoyo. Kakaifahamu sauti kwamba ni ya nani, kakakufungua, kakajawa na furaha, kakaenda kuuzimisha ule moto wa maombi. Osha jamani, Petro acheni kuomba, Petro yupo anakuja. Pepo toka, pepo hili limetuvamia kwenye maombi, ushindwe na upo. Jamani, mimi sio pepo, Petro yupo. Petro akaendelea kugonga kwa nguvu. Hey, fungueni. Tuje kibabasha tukategere kama gongana. Oh, shakara shindwe. Oh, ushindwe. Wapo watu wenye wasiwasi tu, hata kama umejibiwa nadhani ni pepo tu. Mstari ule wa 13. Twende Msukuma.
Wa 13.
Wa 13.
Ushika ukomagula aha nyango gwa kubutongi, wiza mwanike ntumami lina lyakwe Loda, giki adegeleke.
Ehe. Yombaga. Ndiyo, twende.
Ulimana lilaka lya ng'wa Petero,
Akaifahamu sauti ya Petro, akajawa na furaha.
uyega no. Kwike atalugulile ushoka alibawila giki.
Atalugolile. Hicho Kisukuma kurugola, lugola mnabige lugoka. Yaya mnabige tate. Bali mu bantu badaya kwigula bakongera kwita kinehe. Mnabige tate. Nabige lugoka, mnabige tate. Upinga mu makoye. Atalugolile, twende Msukuma.
Kwike atalugulile alibawila giki, u Petero ali hanze wimilaga.
Wimira kabingwi. Ehe.
Nabo bung'wila, bebe hama osala shi?
Bomwena kinehe. Bebe ngosha ka osala kashegete. Osala kadebo na osala gowe lota. Ulina shida lota. Nibule o Petro gete winka kine katulombe kikima kulomba. Atiwo kwinka. Lakini Roda akaendelea, twende mzee.
Aliyo wei ongeja ukuhaya giki hu ng'wene.
Humwene.
Nose buhaya, nulu malaika okwe duhu ung'wenuyo.
Ehe. Hapo malaika okwidiwe.
Nang'hwe u Petero ongeja ukukomagula aha nyango.
Petro akaendelea kugonga mlango.
Aho balugula bumona, bakakumya no.
Ehe. Umetosha mzee wangu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hayo ndo maombi, maombi ya kweli. Mungu anajibu maombi yetu. Lakini upande wa mwisho, wakiwa wamejiandaa vizuri, wakiwa wamejaa moli ya kumwangamiza Petro, wanafungua, Petro hayumo. Yule Herode alijijaza hasira akasema, ninyi ni walinzi wengi, mlikuwa mnafanya nini sasa? Mwayeta kati Baba niona kuwile baba twalehe na hakele tukantu nili twatubiule tutatindele no kutindela panishe takaki amujasema shimo walilolichimba ndo wewe mwenyewe utatumbukia mwenyewe. Shimo wanalokuwazia wakuzamishe, wao wenyewe ndo watazama. Yule anayeharibu mipango yako, ya kwake ndo itaharibiwa. Ndo kanuni ya Mungu. Wewe ukijipitisha pitisha mbele kuzuia watumishi wa Mungu wasisonge mbele, wewe ndo utazamishwa mle. Wewe ukizuia yani kanisa lisisonge mbele, lazima wewe ufagiliwe. Mungu akasema, wewe Herode ndo unayetoa amri ya kuwaua wale waliokuwa wamejiandaa kumuua. Lile jamaa lenye upanga likaamrishwa kuanza kuwachinja wale walinzi 20. Kama linapitisha tu upanga sha, kichwa kinadondoka kule, wala halihurumii. Sha wote. Lakini Mungu akasema, subutu, hata wewe mwenyewe Herode nina wewe. Huwezi ukawa unazima moto wa injili isisonge mbele. Akasema mimi nakuua wewe mwenyewe na kuacha kama hauoni. Baada ya siku mbili, Herode anatembea na mavazi yake ya kifahari. Anasema hili ndo jiji langu la Yerusalemu, mimi ndo Herode mfalme wenu.
Watu wakapiga makofi, mfalme uishi milele, mfalme uishi milele, mfalme uishi milele. Yaani sauti yako imejaa munyu, sauti yako imejaa utamu, ni zaidi ya Mungu. Mungu akasema mimi ni zaidi ya Mungu, mwanadamu aliye na uhai, mwanadamu aliye na pua mbili, mwanadamu aliye na macho mawili, mwanadamu mwenye mikono miwili. Hapo hapo kadondoka chini Herode. Wataalamu wake wakamwekea vipimo, mara wapime moyo, mapigo hayapo, mara wapime BP, BP wala hazijapanda wala kushuka, tayari ameshatoa cha kwake. Mungu anajibu maombi na Mungu hachoki. Hebu tumuombeni yeye, na yeye anajibu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Simama mahali ulipo tuombe kwa ajili ya wale wanaozuia maombi yetu, kwa ajili ya wale wanaozuia mipango yetu. Ukijisikia kupita mbele sawa, ukijisikia kusimama mahali ulipo, Mungu ndo anayeshughulika. Haijalishi umefungwa namna gani, haijalishi umekaliwa na mapepo ya aina. Kuna mapepo mengine ya makaburini, kuna mapepo mengine ya mababu ya zamani yalishakalia tumbo lako halibebi mimba.
Yote yatakusanyika Bwana.
Ukipata hela leo, kesho zimekimbia. Leo ni muda wako wa kufunguliwa. Pita mbele, twende.
Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, na waumini wote watakusanyika
Jamani, nina muda mfupi, wale mnaokuja njoni.
mbele zake Bwana. Wakiimba Bwana, haleluya. Na wahubiri wote watakusanyika wapi?
Weka mkono wako kwenye kifua na mkono wako nyanyua juu.
Wakiimba.
Haleluya. Sema maneno ya asante Bwana, mimi niko mbele zako, nifungue kama Petro, niache huru Baba, katika jina la Yesu. Haijalishi nimefungwa namna gani, leo ni siku yangu ya ukombozi. Nifungue katika jina la Yesu, niache huru Baba, nivike Baba, maana nimevuliwa, ninaona aibu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tenda kazi Bwana. Ninamkataa shetani na majeshi yake, mapepo na majini na masamfa yakashindwe leo katika jina la Yesu. Funika macho na mimi naenda kuomba. Baba, ninaliinua jina lako. Ni jina lipitalo majina yote, ni jina ambalo hakuna jina jingine walilopewa wanadamu isipokuwa ni jina la Yesu Kristo peke yake. Tunapolitamka jina hilo, hata wale waliofungwa namna gani wanaachwa huru. Fungua mama yule, fungua baba yule, fungua kila mmoja kwa jinsi yake, wale waliopita mbele na wale walioko nyuma. Baba, wewe ndo unajua. Yawezekana tunaomba na huku tumekata tamaa, kama kanisa la Yerusalemu lilikuwa linaendelea kuomba lakini halina matumaini. Lakini Bwana ulisikia, gusa kila mmoja. Tunakata kila aina ya minyororo, tunazuia na kung'oa kila aina ya walinzi, yawe ni mapepo ya mababu, iwe ni mizimu ya mabibi, yawe ni kila aina ya mapepo inayozuia mafanikio ikaweze kushindwa. Baba, waache huru watoto wako, Wanaotamani kupata wanawake wa kuoa waachilie, wanaotamani kupata wanaume waachilie, wanaotamani kuzaa waachilie. Tena ikiwezekana Baba, fanya maradufu, wengine wazae mapacha. Wewe ni Mungu unayejibu. Baba, wengine wanatamani watoto wa kike, wamezaa wa kiume tu. Wengine wanatamani wa kiume, wamezaa wa kike tu. Wewe Bwana ndo unajua, wajaze kila mmoja, wafunike na damu yako. Yote hayo Baba tunayaacha mikononi mwako, ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Na Bwana awabariki. Asanteni.
Mataifa yote yatakusanyika
Amen. Amina, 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 amina,
Mbele zake Bwana Mwokozi.
amina, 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 amina.
mataifa yote yatakusanyika wapi?
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Yataimba Bwana,
Oh, Bwana, haleluya.
Bwana, Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya mtumishi wa Mungu imenyamaza kimya, lakini naamini imepenya mioyoni mwenu. Tumechelewa sana, ni kwa sababu ya changamoto ambazo zimejitokeza. Niendelee kuwaomba radhi. Kuna mhubiri mmoja aliwahi kuhubiri kwa muda mrefu sana wa masaa 5. Waumini ukaanza kutoka mmoja mmoja mpaka nabi yumeleje taba ona Henry na bangona Zefania nabene benga bosaga mundu moto ahabaga malo guhubirige ko nchungaji omwitano munongo no gumwera geki baba umwigolojiro bebe uli mwiyomeleja sana egeke pye bajaga abe nabo osaga gabebe tu umwimwana uno yombageka amwe maike yo hubiria gene yane unene nane niyombele jatogolo sababu akamaiki gane natuma ugwetagine nintagete wabe maiki yane neche. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tu muendelee kutuvumilia, lakini pia tuna mambo ambayo yako mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna watu ambao huwa hawahudhurii, kazi yao ni kuuliza keke wayo wela kwa kine nyoko tolo kakomi na ba mwela kine lo ba to komi ngo kwa to ubebe mwela kete wayomba ke ko mchungaji nyango lukoka nyango tate totoka mana chaka yomba kwa kawa helo toka yomba toke otoela keke nyango lukoka nyango tate. Ndivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshangilie Bwana kwa nguvu na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, karibu kwa ajili ya kumalizia. Baba, karibu.
Honi waombe tusimame. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Toa sadaka, toa kwa Mungu wako utabarikiwa. Uone baraka Mungu akiachilia maishani mwako. Toa sadaka, toa kwa Mungu wako utabarikiwa. Uone baraka Mungu akiachilia maishani mwako. Atafungua milango ya mbinguni, atafungua Bwana, atafungua madirisha ya mbinguni, atafungua. Mungu anasema nijaribuni kwa matoleo yenu muone kama sitawafungulia milango ya baraka maishani mwenu. Mungu anasema nijaribuni kwa matoleo yenu muone kama sitawafungulia milango ya baraka maishani mwenu. Kutoani moyo, kutoani moyo, mtolee Mungu wako. Kama Ibrahimu alimtoa Isaka mwanawe wa pekee, sadaka kwa Bwana. Kutoani moyo, kutoani moyo, mtolee Mungu wako. Kama Ibrahimu alimtoa Isaka mwanawe wa pekee, sadaka kwa Bwana. Alijua atagusa moyo wa Mungu kwa kumtolea sadaka ya kumpendeza. Gusa moyo wa Mungu kwa kutoa sadaka iliyo kamili. Alijua atagusa moyo wa Mungu kwa kumtolea sadaka ya kumpendeza. Gusa moyo wa Baba kwa kutoa sadaka iliyo Mungu anasema, nijaribuni kwa matoleo yenu uone kama sitawafungulia milango ya baraka maishani mwenu. Mungu anasema, nijaribuni kwa matoleo yenu